Uwezo wa Harmonize umezidi kuwa mkubwa zaidi baada ya kuweza kuongeza wasanii wake kadha wa kadha. Sasa leo hii bwana, kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na wasanii ambao ameweza kuongeza Harmonize, na mimi niko hapa kukujuza wewe ambaye unataka kufahamu kuhusiana na haya mambo ambayo kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na wasanii ambao Harmonize ambaye yeye ni CEO wa Konde Gang, ambapo tumeweza kuona usajili wake umekuwa mpana sana, yani kama ni kikosi basi ana kikosi kipana sana. Sasa tuko hapa leo kuweza kuzungumzia kile ambacho wengi wamekuwa wakikijadili kuhusiana na uwezo wa kila msanii ambaye Harmonize ameweza kumchukua na kumweka kwenye lebo yake, na wengi wamekuwa wakizungumza mengi sana kwamba huenda Harmonize ataweza kupotea baada ya kuweza kuwasaini wasanii wengi sana, na kuna wengine wanazungumza pia na kusema kwamba huenda Harmonize ataweza kuifunika WCB. So kumekuwa kuna mazungumzo tofauti tofauti na opinion, yani mawazo ya kila mmoja ambaye amekuwa akizungumza. Sasa niko hapa kukusogezea uwezo wa msanii mmoja mmoja, tukianza na hawa wasanii ambao wameweza kuwasaini kwenye lebo hii ya Konde Gang. Kwanza kabisa mimi natamani sana tuweze kuzungumza kile ambacho Harmonize ye mwenyewe binafsi anaweza ambacho anakifanya. Hapa tunazungumzia uwezo wake binafsi. Kwanza Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye anaandika vizuri, lakini pia ni msanii ambaye anaimba vizuri. Kwa hiyo ni package ambayo imeweza kukamilika kabisa. Lakini pia kuna wasanii hawa wengine sasa. Wa kwanza kabisa ambaye ameweza kudondoka kwenye lebo ya Konde Gang ni Ibra, ambaye yeye ni mtoto wa kwanza. Lakini pia baada ya Ibra sasa tulimuona Skales kutoka Nigeria, lakini huyo hatumconsider sana hapa, tuwazungumzie hawa kutoka Tanzania, au sio?
Ndio.
Sasa kutoka Tanzania hapa, baada ya Ibra tulimuona Kili, lakini pia baada ya Kili tukamuona Chidi, na wa mwisho kabisa aliyefunga milango ya usajili alikuwa ni Country Wizzy. Kwa sasa amekuwa akitumia jina hilo, so unaweza kuona jinsi gani ambavyo timu imekamilika, lakini kila mmoja hapa ana uwezo wake. Lakini pia ukimwangalia Country Boy ni rapper fulani hivi ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, Mnyamwezi. Kama ulifuatilia interview ambayo Harmonize aliweza kuulizwa kuhusiana na kwa nini amemsaini Country Boy, kuna sababu nyingi sana ambazo aliweza kuzitamka, lakini pia moja kati ya sababu ambayo aliweza kuizungumza Harmonize ni kuhusiana na unyamwezi ambao yuko nao Country Wizzy, na hata kama unafuatilia nyimbo ambazo amekuwa akiziimba Country Boy utakuwa unaelewa kile ambacho watu wanakizungumza. Yani hapa tunazungumzia unyamwezi, ni mtu fulani hivi ambaye amekaa kimbelembele sana, Marekani fulani hivi ambaye amezaliwa Tanzania, akakulia Tanzania, then maisha yake akawa Tanzania na kazi yake ya mziki ikawa hapa Tanzania. Sasa mimi nataka nikusogezee kwanza kuhusiana sasa na vipaji vya hawa vijana. Nishakwambia kuhusiana na Harmonize, na Harmonize hatuwezi kumzungumzia sana kwa sababu yeye ndio CEO na kazi zake tunazifahamu na kila kitu ambacho amekuwa akifanya tumekuwa tukiona hapa mjini. Kwa hiyo ni msanii ambaye amejitosheleza, yani ni package ambayo haina makando kando ambayo tunaweza tukasema kwamba tunatamani tumjazilizie. Ni msanii ambaye anaweza akafika sehemu yoyote na kufanya kitu chochote. Tumzungumzie Ibra ambaye yeye ni zao la kwanza kabisa la Konde Music Worldwide, mmoja kati ya msanii mdogo mwenye umri mchanga, lakini pia ni msanii ambaye ana sifa zake. Ibra ni msanii ambaye anaandika, msanii ambaye ana sauti yake ya kipekee, lakini pia sifa nyingine ni kwamba mpaka leo hii ni msanii ambaye hana mpenzi. Hii ni sifa ambayo imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakitamani kumuona huenda msanii huyu mdogo kutoka kwenye Konde Music Worldwide akiwa labda anajihusisha na mahusiano katika mastaa ambao tumezoea kuona kwenye mitandao ya kijamii. So hizi ni sifa ambazo mimi naziona na ni sifa ambazo ni kubwa sana kwa Ibra, na ukizingatia wasanii wengi wamekuwa ni wasanii ambao wamekuwa hawawezi kuandika. Tumeziona story nyingi sana, masakata tofauti tofauti ambayo wasanii wamekuwa wakikumbwa kwamba huenda hajui kuandika lakini anajua kuimba, so anatafuta mtu wa kumwandikia na anaweza yeye anaweza, kazi yake ni kuimba tu. Lakini kwa Ibra ambaye yupo kwenye Konde Music Worldwide, yeye anafanya vyote, anaandika, anaimba. Of course kazi zake wewe pia utakuwa umezisikiliza vizuri na unaenjoy kusikiliza kile ambacho anakiimba. Yani ni Sauti fulani hivi na madini, sauti fulani hivi ambayo ukisikiliza unajua kabisa hii ni kutoka katika Konde Music Worldwide, moja kati ya lebo ambayo kwa sasa imekuwa tishio sana na ni lebo ambayo imekuwa ikizungumzwa sana sana na watu wengi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni lebo pia ambayo imekuwa ikiwagusa vijana wengi na wanatamani kudondoka pale na kusaini ili kuendelea kufanya kazi na Harmonize. Na of course nafahamu kama Harmonize ni msanii ambaye amekuwa akizungumza sana kuhusiana na vijana ambao wa mtaani, vijana ambao wana maisha magumu na vitu kama hivyo. Sasa sitaki sana kuzungumza kuhusiana na Ibra kwa sababu kazi zake tumeziona, lakini pia ni msanii ambaye kiukweli ana sifa ambazo Harmonize pia ameziona na ndio maana yupo kwenye record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Nataka uniambie pia na wewe kama una sifa nyingine kuhusiana na msanii huyo Ibra, utakuwa umetisha zaidi kama ukidondosha kwenye sehemu ya comment, alafu tukaenda sawa. Msanii wa pili ambaye nataka nikwambie sifa zake, huyu ni Chidi, msanii mwenye sauti ya kipekee, msanii ambaye ana sauti yake official, msanii ambaye kiukweli ukisikiliza tu kwa, yani tuseme sikio la kwanza tu, kuna vitu unavisikia, kuna vitu unavipata, kuna ladha fulani hivi ya tofauti una enjoy kuisikiliza. So unaweza ukaelewa ni jinsi gani ambavyo ni msanii wa kipekee sana. Lakini pia yeye ni msanii ambaye anaandika na kuimba. Hapa nakupa sifa za Konde Music Worldwide. Hawa ni wasanii ambao wamesainiwa na hii ndio timu ambayo imekuwa ikiwaumiza sana vichwa watu wengi sana kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakivifanya kupitia mitandao ya kijamii, lakini kazi zao nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya. Lakini msanii wa tatu ni Killy. Hawa ni wasanii ambao nafikiri pia kazi zao utakuwa umezisikiliza wakati wapo kwenye King Music, lakini pia hata kabla hawajaingia kwenye King Music tuliwahi kuwasikiliza huko before. So ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Naye pia ana sauti yake amazing, sauti nyembamba, sauti ya kumtoa nyoka pangoni, lakini ni sauti ambayo imekuwa inapendwa na wadada wengi sana. Anaandika lakini pia anaimba vizuri sana. So hizi ni sifa tu ambazo kiukweli kila msanii anapaswa kuwa nazo, lakini kuna wasanii ambao hawawezi kuandika ila wanaweza kuimba, unajua zile. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi gani ambavyo Harmonize amejaribu kutafuta wasanii ambao ni full package, wasanii ambao package yake inakuwa imejitosheleza, sio unaenda kwenye show unatamani msanii awe na nyimbo kama ya msanii fulani, au unaandaa kitu fulani msanii anakuwa hana ubunifu, lakini pia msanii anakuwa hana ile tunasema ni chachu ambayo inakufanya wewe uendelee kuwa naye. So ni msanii mzuri sana. Kwa hiyo Killy na Chidi ni wasanii ambao hatupaswi kuwazungumza sana kwa sababu wana kazi chache sana wakiwa King Music, lakini pia ukisikiliza kazi zao unaenjoy. Kuna kazi ambayo ameweza kufanya Chidi pamoja na msanii ambaye kiukweli na yeye amekuwa akihusishwa sana na kuelekea kwenye lebo ya WCB, lakini pia kuna muda amehusishwa na lebo ya Konde Gang, lakini mpaka leo tunamuona bado anafanya kazi mwenyewe. Marioo, Chidi na Marioo, unaweza ukaisikiliza ile nyimbo alafu then ukaniambia sauti ya Chidi mule Chidi amekaaje. Lakini msanii wa mwisho ambaye yupo kwenye record label hiyo ya Konde Music Worldwide, huyu ni Country Wizzy, Country Boy Mnyamwezi mwenyewe anajiita Father. So amekuwa na majina mengi sana ya Kinyamwezi. Yeah. Ni msanii ambaye amekuwa pia ana chachu fulani hivi kwenye masuala ya hip hop, masuala ambayo yamekuwa kiukweli tunaweza tukasema hip hop ni muziki fulani hivi ambao umekuwa hauuzi, lakini amejitahidi sana kuweza kufanya katika nafasi yake na kuweka muziki huu wa hip hop, hip hop kuweka kwenye level fulani hivi ambazo zinawafanya watu wengi sana wanakuwa wanaenjoy kusikiliza kile ambacho wamekuwa wakikisikiliza. Mi nafikiri sitaki kuongea mengi sana kuhusiana na hizi sifa ambazo wamekuwa nazo hawa wasanii kutoka Konde Music Worldwide. Nataka tu uniambie na wewe unahisi ni kitu gani ambacho kimepungua, kimeongezeka au kimezidi kwenye wasanii hao watano ambao wamekuwepo hapa nchini Tanzania na wamesainiwa kwenye record label hii ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya lebo ambayo tunaweza tukasema ni mpya, lakini lebo ambayo kwa sasa kila msanii ambaye ana jicho la kuona mbali Amekuwa akitamani sana kwenda kumwaga wino kwenye lebo hii, na mimi pia natamani kwenda kusign pale. Natania, labda kama ungekuwa natafuta watangazaji ningeweza kujinadi ili niweze kudondoka pale. So ni kila ndoto ya msanii na msanii mchanga au msanii yoyote ambaye anatamani kuweza kufanya muziki wake uweze kufika mbali zaidi, wamekuwa wakitamani sana kudondoka pale. Na hii ni timu ambayo kiukweli imejitosheleza vizuri sana, na Harmonize tunaweza tukasema kwamba ameweza kuokota dodo kwenye mti wa mpela, kwa sababu hawa wasanii ambao yuko nao ni wasanii ambao ni package ambayo nimekuambia inajitosheleza, lakini ni wasanii ambao ni wa gharama kubwa sana. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa muziki unazidi kuonekana ni muziki ambao una competition kubwa sana, na ni muziki ambao umekuwa ukifuatiliwa na watu wa aina tofauti tofauti. Harmonize as a CEO, lakini pia mtoto wa kwanza Ibra, kuna Kill na Chidi, lakini pia kuna Country Wizzy, mwana hip hop huyu ambaye kiukweli ana sifa zake nyingi sana, na wewe unaweza kuniambia sifa zake ambazo huenda mimi sijazitaja. So niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment sifa moja moja ambayo huenda unahisi wako nazo hawa wasanii ambao nimeweza kutajia kutokea kwenye lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Utakuwa umetisha zaidi kama ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia ukitufollow kwenye mitandao yote ya kijamii as Facebook, Instagram na Twitter.